Sasa wewe unalala tu, unakaa tu, ukitangaziwa maombi hauji, ratiba zako mwenyewe hauji. Unashangaa shetani anaanza kukuchezea makwazo kila siku. Hiyo kwa watoto wanakukwaza, aje mwanaume anakukwaza, kila kona ni kukwaza. Mwisho unasema wokovu huu ni mgumu, kumbe humtafuti Mungu. Tunapokuwa tunaomba kuna kanuni. Kanuni ya kwanza, unapoomba omba sawasawa na neno la Mungu. Omba sawasawa na neno la Mungu. Haijalishi unapitia kipindi gani, lakini omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu huwa anatutia nguvu. Kanuni ya pili, unajua tunapoomba sio tu kwamba tunapiga kelele kwa Mungu tu hivi hivi, Mungu unajua mimi nina shida zangu. Ukisoma Biblia, Biblia inatueleza Mungu haangalii wingi wa matatizo tulionayo ili atujibu. Mungu yeye anaangalia neno lake alitimize. Kwa hiyo omba sawasawa na neno la Mungu. Kanuni ya pili, kusimama. Omba kwa kusimama katika ahadi za Mungu. Simamia ahadi za Mungu. Sasa ile namba moja, kuomba sawasawa na neno la Mungu, yani unaomba, unatafuta mistari ambayo inahusiana na shida ulionayo. Kama ni uponyaji, kama ni magonjwa, tafuta mistari inayohusiana na hitaji ulilonalo. Kanuni ya pili, omba kwa kusimamia ahadi za Mungu. Mwambie Mungu umesema. Maandiko yanasema Mungu si mtu ajute, wala si mwanadamu aseme uongo. Lakini pia kanuni ya tatu, ili tuwe hai kiroho na kimwili, inatupasa kuomba. Shida leo kinachosumbua ni mafanikio. Kinachosumbua leo ni nini? Mafanikio. Mtu akawa na kaduka, mtu akawa na kabiashara, anaona kufunga hata aje kwenye ibada ni hasara. Anaona niache duka, niache kazi yangu, niende kanisani ni hasara. Lakini mimi naona mpaka mtu anaweza kuwa ni mgonjwa, atajikongoja halali, anakwenda kulala kwenye duka lake, lakini kwenye ibada hawezi kuja akiwa anaumwa, wakati kwenye ibada ndio penye uponyaji. Kwa watu wanaofanikiwa leo, wanaona kumtumikia Mungu ni hasara. Hakikisha mwanamke una nguvu ya Mungu. Uwe na nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu tunaipata kwa njia ya maombi, kuhudhuria ibada, kusoma neno. Sasa leo mafanikio wapendwa, hata hapa tulipo hapa, yaani hata hapa tulipo hapa, sio wanawake wote wa jimbo zima, sio wote wa jimbo zima, wala sio wote wa kanisa hili. Askofu niliona tu ameheshimu kuwanyanyua, lakini mimi naomba niwanyanyue wa hapa, wanawake wa Sirari, simameni. Simama mwanamke wa Sirari. Ndio hao ambao hata robo kaeni, hata robo yake haifiki. Yaani sijui tuseme ni 1 ya 12. Lakini nini leo? Mafanikio. Na mimi nikwambia kwa ujasiri mpendwa, pesa ina mwisho. Ni Mungu peke yake ambaye hana mwisho. Mtu anatafuta pesa hata zaka hatoi. Hawaendi watu makanisani hata zaka hawatoi, hata sadaka kutoa ni shida.
Akusaidie uvae roho ya kumtafuta. Elekeza utumishi wako, omboleza kwa ajili ya maisha yako, omboleza kwa ajili ya ndoa yako, omboleza kwa ajili ya watoto wako, omboleza kwa ajili ya uzao wako, omboleza kwa ajili ya kazi ya Mungu, omboleza kwa ajili ya taifa. Leo maombi yameadimika, yameadimika sana. Ndio maana ili tuwe hai kiroho na kimwili. Utakumbuka mtu mmoja katika Biblia aliugua sana, Hezekia, kwa sababu ya kuomba. Esther adui anapanga mabaya, hakutoka kwa sababu yeye ni mrembo. Nataka nikwambie mwanamke, usiutumainie urembo, usiutumainie uzuri kwenye masuala ya kusuluhisha mambo ya kiroho. Sura hazifai, uzuri haufai, pesa haitasaidia, ila ni Mungu peke yake ndio anayeweza akasaidia. Esther alikuwa mrembo. Kwa nini asisema ngoja tu nitaenda na urembo wangu, kwanza niliwapita mabinti wote waliokusanywa, ngoja niende tu mbele ya mfalme? Hakuna. Ikabidi mtu yuko ikulu akakubali kula vyakula vya ikulu. Ikulu mtu anakula chochote anachotaka, sio kila anachopata. Sisi tunakula tunachopata, sio tunachotaka. Akakubali kuacha nyama za kuchoma, lakini sisi kuacha viazi vitamu shughuli. Akakubali kuacha, maana ikulu si kila kitu, vyote tu vipo tu siku zote. Una hamu na hiki, utachukua ulicho na hamu nacho. Leo unataka kunywa divai ya aina hii, anataka kunywa juisi ya aina hii, unachagua juisi unayoitaka. Lakini sisi wengine hata kunywa juisi tunakunywa sikukuu, Mungu amependa, tunakunywa, tunashindwa kufunga, tunashindwa kumtafuta Mungu, tunashindwa kutafuta uso wa Bwana. Mambo yanaharibika, maombi wanaingia kuomba. Kwa nini waombe? Ilikuwa imepangwa mauti. Walipoomba Mungu akabatilisha. Najua somo la maombi ni sawa na somo la utoaji. Ukianza somo la maombi na somo la utoaji, amina hazipo. Hapa ingekuwa nakuletea injili ya mafanikio, ndio daka gari kwa jina la Yesu, amen. Unadaka hewa, unadaka hewa tu hivyo hivyo, unamalizana hapo, maisha yanaendelea. Lakini Mungu anataka tufanikiwe, na ili tufanikiwe tuombe, ili tufanikiwe tuombe na tufate maelekezo na mafundisho tunayofundishwa. Amen, amen. Tumefundishwa basi tufate. Nianze nini? Nauza chumvi, nauza nini? Nauza karanga. Na baraka zikija kwa wingi zisikutoe kwa Mungu. Mwambie mwenzako baraka zisikutoe kwa Mungu. Unajua kuna watu wanakuwa waaminifu anapoanza katika hali ya chini, lakini pesa inapoongezeka, we humuoni. Lakini pia kanuni nyingine inatupasa kuomba kwa imani. Tunaomba kwa imani. Biblia inasema pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza. Katika kitabu cha Marko sura ya 5 ukisoma kuanzia mstari wa 25 mpaka 35 tunamkuta mwanamke mwenye kutoka damu. Huyu mwanamke kilikuwa kimeumana, perfume zote zilikuwa hazifai. Yaani anatoa harufu, rafiki zake ni nzi, mnaelewa. Ninapozungumza hivyo mnaelewa. Lakini anamwendea Yesu, anapokea uponyaji. Leo watu wana shida zimejaa. Leo watu wana mambo yanawasumbua mengi, lakini haombi. Anasubiri wengine wamuombee. Zaburi 68:11-12. Tusome hilo andiko.
Changamka, mimi na summarize somo, sijaenda nalo hatua kwa hatua.
Cha Zaburi 68 mstari wa 11 na 12. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalume wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akaaye nyumbani agawa nyara.
Msikilize. Muulize anatangaza habari gani? Wanawake watangazao habari. Ndio maana kwa upendeleo Yesu alipokuja zamani zile za Wayahudi wanawake walikuwa hawahesabiwi, lakini Yesu alipokuja tunaona wanawake na wenyewe wanatajwa tajwa, wanakuwemo, wanamtegemeza Yesu pengine kwa sababu ya uzao wa mwanamke. Mungu anawainua waliomwona Yesu kwanza baada ya kufufuka, wanawake. Kwani nasomaje Biblia? Waliokabidhiwa agizo kwamba nendeni mkamwambie ndugu zangu na watangulia kwenda Galilaya. Yaani Yesu akachukua utumishi akawaelekeza wanawake watumike chini ya wachungaji, chini ya mitume. Nendeni mkawaambie, mkawatie moyo wanawake. Kaburini wanawake, mpaka msalabani wanawake. Wanajirudisha rudisha nyuma, unafikiri wote. Juzi hii nikiwa Kampala nakutana na mama mmoja, mimi ni mtoto kwake, ni mzee, lakini tukazungumza naye, ananiambia Mungu amemwita Afrika, anazunguka anaacha nyumba yake. Tukazungumza naye, ananiambia na Tanzania nimeshakuja, nimekuwa Ushirombo. Mwezi wa 9 ikiwezekana na kuomba uje tukutane, na kuja kuhubiri Lindi. Wananiuliza Lindi na kwako ni karibu, nikamwambia ni mbali mno. Wakasema tutaangalia utaratibu wa kufanya. Unaona, anatumika na mtu mpaka nikaona nikasema kumbe mambo bado hapa Yaani kumbe mambo bado. Watu wana mzigo, watu wana uchungu. Haikuishia hapo. Juzi juzi mwingine amekuja hapa anahubiri, nafikiri wenyeji wa hapa watakuwa walimuona hapa. Alikuwa anahubiri mkutano wa nje. Mara ya kwanza kuona mimi mzungu anahubiri analia machozi. Anamaliza anapiga magoti, anaanza kulia, anamshukuru Mungu. Watu wana uchungu na kazi ya Mungu. Acha kujirudisha nyuma. Huwezi kwenda kuhubiri, omba. Biblia inasema wanawake wakaao nyumbani, wafalme wa majeshi wanamkimbia mwanamke. Mwanamke usikae nyumbani kwa hasara, fukuza majeshi. Kaa nyumbani kwa faida. Fukuza majeshi. Fukuza majeshi. Hata hii nayo haina power. Fukuza majeshi. Wanawake wakao nyumbani, wafalme wa majeshi wanamkimbia mwanamke. Mwanamke, fukuza majeshi. Ninajua nguvu za kimwili mwanamke za nyingine hawezi kuwa na misuli, lakini nguvu za kiroho kama kina Debora walisimama, kina Yaeli wakatumika, na wanawake wengi wakasimama. Sisi leo ndio wakina Debora wa leo, sisi leo ni wakina Esther wa leo, sisi leo ni wakina Abigaili wa leo, sisi leo. Wale walitumika wakamaliza, walibadilisha mambo. Hakikisha mwanamke unabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho. Badilisha hali ya hewa, ilikuwa ni mbaya, sababisha iwe nzuri. Usichangie hali ya hewa kuwa mbaya, changia hali ya hewa kuleta mabadiliko. Umeingia kwenye familia hawamjui Mungu, labda ni wewe na mume wako mmeoana ndio mnamjua Mungu. Pambana mwanamke, mpaka uhakikisha hali ya hewa imebadilika. Usiende kumsaidia shetani kazi. Maombi yana sura nne.
Moja, maombi ni ulinzi wa kiroho na kimwili. Mbili, maombi ni silaha. Tatu, maombi ni nguvu ya uponyaji. Nne, maombi ni usalama. Maombi yana sura nne. Ni ulinzi. Maombi mbili, ni silaha. Tatu, maombi ni nguvu ya uponyaji kiroho na kimwili. Nne, maombi ni usalama. Kwa mtu anayeomba Mungu ana ulinzi, ana silaha, ana nguvu ya uponyaji na ana usalama. Tunapoomba ina maana, tunapozungumza maombi ni ulinzi, tunapoomba ina maana tunajiwekea ulinzi kwa mambo tunayoyajua na tusiyoyajua. Kuna mambo tunayajua, mengine hatuyajui, ndio yanaleta ulinzi. Lakini tunapozungumza maombi ni silaha, ina maana tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kumpinga shetani na hila zake. Maana hata Yesu mwenyewe aliomba. Tuache tu tabia, wengine unakuta sasa, bahati mbaya sana unakuta watu ni waombaji, lakini wanajikuta hao hao waombaji ni wasengenyaji. Kimbiza majeshi kwenye familia. Ninapozungumza maombi ni nguvu ya uponyaji wa kiroho na kimwili. Ni maombi peke yake ndio yanayoweza kusababisha magonjwa kuondoka na kupokea uponyaji. Leo kuna magonjwa yasiyo na tiba. Siku moja nikakutana na mtu, nilimlaumu, lakini baadaye nikamwacha, maana sikuwa na jinsi ya kumbadilisha. Nikakutana naye mahali akaniambia Mungu aliwahi kumwambia miaka ya nyuma, akamwambia hivi, shetani ameunda magonjwa. Wakati huo ndio shetani alikuwa anayaunda kwamba siku za mwisho ataleta magonjwa matatu mazito. Akaambiwa sukari, akaambiwa kansa, akaambiwa pressure. Wakati ananiambia ndio alikuwa ameanza kuibuka ibuka. Nikamwambia sasa Mungu alipokuambia ulichukua hatua gani? Ah, nilinyamaza tu. Nikamwambia kwa nini usingesema tukapiga hizo ngome mapema? Na leo ndio hayo yamelipuka kuwatesa wanadamu. Lakini lazima tusimame wanawake tukatae. Kata hata kama shetani alituma mshale sijui wa sukari sijui wa pressure, kataa. Biblia inasema mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Ndio maneno neno linasema tunafukuza wafalme wa majeshi wanamkimbia mwanamke, lazima watukimbie. Akienda hivi pressure. Pressure. Shetani ameleta magonjwa ya kukataa vyakula vizuri vizuri vyote. Mbona haujaja ugonjwa wa kukataa viazi na mihogo? Sijauona. Eti umekuja ugonjwa unaokataa kula mihogo, unaokataa kula hautaki tu mtu ale nyama, ale mayai, ale tu vitu vizuri vizuri. Huo ni hayo manyanyaso ya shetani. Ingia kwenye maombi, pambana. Hata kama umekutana na hali kama hiyo, adui si adui anakuandikiza tu kitu bila taarifa kwa mtu. Anashangaa tu kwamba amejikuta mtu ana tatizo, limetoka wapi hujui. Wakati Yesu anawaambia adui aliyekwenda kupanda magugu watu wakiwa wamelala. Wanamuuliza ni nini haya magugu yalitoka wapi ulipanda ngano? Wanasema ni adui ndio aliyefanya hivi. Hata kama amepanda ukiwa umelala, ukiwa umejisahau, endelea kung'oa, endelea kupambana, endelea kukataa mpaka ushindi upatikane. Kataa ya maroho, ikatae sukari, tunakataa pressure. Siku moja tukiwa kwenye maombi Dar es Salaam, Mungu akaniambia, waambie wanawake waombee matiti yao, maana shetani analeta hata kansa za matiti, wanajikuta mtu. Mungu alituumba ili tuwe na show nzuri. Hello? Ili tuwe na muonekano mzuri, si ndio? Anajikuta mtu amekatwa titi, anajikuta linaning'inia upande. Hebu niambie, ukivaa hilo gauni linakaaje hilo gauni lenye titi moja? Au mwingine anachukua blazia ndio anashindilia na madaso, matambara anashindilia ili angalau aonekane tu show. Juzi juzi hapa nikakutana ka changamoto kadogo, na kaita kadogo kwa sababu kalishughulikiwa kwa maombi mpaka kakaisha.
Chini hapa hivi. Kama kuna siku uliona siku hiyo Mungu alishuka sana. Kuna siku Mungu alishuka sana hapa, nilikuwa nimevaa sweta fulani jeusi. Kama uliona nimevaa sweta, kulikuwa na issue mpaka watu wakawa wananicheka, mama unaenda kupiga picha na mzungu na lisweta hilo, hawakujua nina vita gani. Kalitokea hapa kwa chini hapa kama vipele vikatengeneza vikatoboka kakidonda kabisa. Halafu hapa hivi kwa chini hapo, yani pakawa kama mtu ambaye ngozi ikabadilika kuwa nyeusi kama mtu amechanachana na wembe hivi. Halafu sasa maumivu yanayochanganyikana na mwasho, uchukue maumivu 50 na mwasho 50, halafu jumlishe pamoja, hiyo nguo inavalikaje? Inabidi nikabania tu kanguo hapa kidogo kwa juu, nikaona sasa siri ya urembo hapa ni kuweka lisweta likubwa. Watu hawakujua, si kawaida yangu, nilihubiri nimevaa sweta hapa na nguvu ya Mungu ikashuka sana. Mungu akajitwalia utukufu. Naenda kwenye mkutano nikasema mimi sipandi jukwaani, nafika nanyanyuliwa. Sasa nafanyaje? Maana hapa hapasomi. Hapasomi, nafanyaje? Nikapanda na sweta langu tena nalivuta, jua linawaka saa 10, napanda mimi na sweta yangu. Halo, karibuni sana, naitwa fulani wa fulani. Hawajui niko ndani ya vibonge, tena nikachukua ni sweta likubwa. Sasa lakini namshukuru Mungu nimeshapona, niko sawa. Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia tukiwa kwenye maombi, waambie wanawake waombee matiti yao kwa sababu shetani analeta leo kansa. Awaondolee show zao. Tuliomba, tuliomba hata juzi wakati nikasema hiki kitu gani hiki? Sina kansa mimi. Nikasema, nikakumbusha ulishaomba, hamna shida. Nikufagia, nikutakasa kwa damu ya Yesu na kuvunja. Saa hizi niko salama. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akaniambia nenda ukachukue dawa fulani antibiotic umeze, sijui nilimeza siku moja. Akaniambia umalize dozi. Nikameza tu sijui siku moja. Naenda Kampala nikayasahau na madawa. Nikasema nimesahau vidonge, sijamsahau Yesu. Kwa hiyo mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mzima kabisa mpendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoomba, muda umeisha, lakini niseme hivi, maombi ni nguvu ya kiroho. Mtu aliye na nguvu. Leo watu hawapendi mambo ya kiroho. Hawapendi mambo ya kiroho kwa sababu hawana nguvu za kiroho. Tutaandaa makongamano, nguvu ya kiroho ya kuwawezesha haipo. Ile kiu ilishaondolewa, ile hamu ya kumpenda Mungu, ile hamu ya kufuatana na Yesu bega kwa bega kama wanawake tunaowasoma katika Biblia, Wanawake walioponywa wakaishi bila pepo. Unajua tunapoponywa tunaishi bila pepo. Hata waliomfuata Yesu hawakuwa na pepo. Lakini leo watu wanakuja makanisani wana pepo. Ataendeleaje kumpenda Mungu wakati kuna pepo ndani? Maombi ni ya muhimu. Ukisoma Ibrania sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake, naondoka hapa, mtayarishe tu anayekuja. Yaani zilikuwa dakika ngapi? Tumeshazidisha dakika 5 basi. Naomba tuishie hapo.